Tunaanza na Rehema. Rehema amepata kura 7. Pigeni makofi kina mama, sio ndogo hizo, mmezifanyia kazi kubwa sana. Tunaenda na Luhende. Luhende amepata kura 8. Alafu na Dr. Masanja. Dr. Masanja kapata kura 20. Mr. Lupa kapata kura 37. Na Masare kapata kura 77. Na mwisho kabisa kwa Yohana Msita. Yohana Msita amepata kura 388.
Niwashukuru sana ninyi wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kata ya Ipande, mmetisha sana.
Amina.
Ndugu zanguni, mmenikopesha deni kubwa mno. Katika kura 500 ukipata kura 434 ni imani kubwa ambayo haijawahi kutokea. Mpaka kuna muda najiuliza nitawatendea nini. Ninachotaka kuwaambia, tutaenda kuendeleza yale mazuri ya kimaendeleo pale tulipoishia, tutaendelea mbele. Wanachama wenzangu, naombeni tuendelee kushirikiana, naombeni tuendelee kushikamana, lakini pia hata wagombea wenzangu hawa watatu nitawapa ushirikiano, mawazo yao waliokuwa wanawaza endapo watakuwa madiwani nitayachukua, nitayafanyia kazi mara mbili zaidi ya hapo. Ndugu zanguni, mchakato huu bado vikao vinaendelea vya uchujaji. Nimeongoza kwenye kura za maoni, vikao bado halmashauri kuu haijaniteua. Endapo itaniteua, na imani tutakutana tena katika kampeni za nje, kampeni dhidi ya vyama vingine, na waombeni twendeni tukashikamane, tukaiunganishe CCM iwe moja yenye nguvu kubwa. Ile Ipande ya miaka 5 iliyopita ambayo tulivunja upinzani wote uliokuwa unaongozwa na Profesa Jagadi hapa, ambaye sasa hivi leo ni mwenyekiti wa kijiji cha CCM, Profesa Dundumuka ambaye leo ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa hivi hakuna upinzani tena kwenye hii kata. Wapinzani wote wameuweka mpira kwa pani, wameufyata. Naombeni sisi wanachama cha Mapinduzi tukaendelee kushikamana zaidi ili kuufutilia mbali upinzani, na ikiwezekana hata kwenye uchaguzi wa nje washinde kuweka wagombea, kusiwepo na mgombea wa vyama vingine. Iendelee kutawala CCM, UDDD uendelee kutawala. UDDD oye! Tumekuja na slogan kali ambayo inasema moto wasonga mlulu. Hii kauli mbiu inataka kasi kubwa, inataka tukafanye kazi za kimaendeleo. Ndugu zanguni, kwa leo naomba niishie hapa. Zaidi na zaidi tutakutana kwa ajili ya ujenzi wa chama chetu. Mimi nawashukuru sana wajumbe na Mungu awabariki sana sana.
Tupo kata ya Ipande huko ambapo tulikuja kufuatilia matokeo ya ubunge pamoja na matokeo ya udiwani. Naye mshindi wa matokeo ya udiwani hapa bana, hongera sana kwa ushindi mkubwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni furaha kiasi gani wajumbe kukuamini?
Ni furaha kubwa, lakini pia inanipa alamu na kuniogopesha. Katika kura 500 nimepata kura 434. Ni kura nyingi sana ambazo zinanipa deni kubwa la kwenda kupambana kwa ajili ya maendeleo ya kata Ipande. Kwa kweli ninawashukuru sana wajumbe.
Wajumbe wa kata ya Ipande wamekuwa wema mno, tumeshirikiana nao kwa miaka 5 iliyopita, lakini nikaomba ridhaa tena kuja kufanya nao kazi kwa miaka 5 ijayo, na kisubiri chama changu endapo kitaniteua niwe mgombea udiwani, na kikiniteua niwe mgombea udiwani, na imani nitashinda dhidi ya vyama vingine na nitaenda kufanya kazi kwa kasi kubwa sana katika kata hii ya Ipande. Zaidi ya ile miaka 5 iliyopita nilifanya kazi kubwa sana na wananchi wangu, na yajayo yatafurahisha zaidi ya pale.
Mimi nashukuru sana, lakini pia natamani kujua ilikuwaje, ulikuwa na hali gani wakati wa uchaguzi mpaka matokeo yanakuja kutoka? Ulikuwa na kipi ambacho kinakupa hofu au kilikuwa kinakupa matumaini zaidi? Kipi, hali ipi ambayo ulikuwa unapitia?
Wakati wa mchakato, uchaguzi ni mchaguzi. Wakati wa mchakato kwa kweli, hususan wa wajumbe, nadhani unajua historia nzuri ya wajumbe. Wajumbe wanaweza kukufanya vibaya ukawaona wajumbe wabaya, ila endapo watakupa matokeo mazuri, kwa kweli kwangu wajumbe ni watu wazuri sana. Na katika michakato nilikuwa nawaeleza yale tuliyofanya kwa miaka 5. Kazi kubwa zimefanyika, kazi zile zimeongea, na ndiyo maana wao wenyewe wakawa wananipa mori, wananipa hamasa ya kuendelea kupambana, kwanza kuchukua fomu, na fomu tu ya udiwani hii walinichukulia wao wananchi, walichanga. Haikuishia tu fomu, wakaenda mbali zaidi hadi mavazi niliyovaa leo wananchi wamenichangia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba walikuwa wananihitaji. Kwa kuwa walikuwa wananihitaji, na mimi nitaenda kufanya kazi kubwa kuwadhihirishia yale matumaini yao kwangu, niende kuyafanya kwa vitendo ili tuendelee kuipaisha kata yetu ya Ipande.
Nikushukuru sana.
Asante sana Itigi TV. Kwa kweli Itigi TV mmekuja na kasi kubwa. Itigi TV mnatangaza, hatimaye leo mmefika hadi vitongojini huku Ipande. Mitano tena kwenu.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.